Familia ya Martin Nzyuko, mmoja wa vijana waliotekwa nyara eneo la Mlolongo kabla ya miili yao kupatikana katika hifadhi ya City, imesalia na huzuni usiosemeka. Kwa sasa wanaendelea na matayarisho kwa ajili ya mazishi ya mpendwa wao eneo la Makueni. Familia hii ikieleza matukio yao ya mwisho walipokuwa pamoja na Nzyuko, wameonekana kushangazwa na mauaji hayo, huku wakimtaja Nzyuko kama kijana aliyekuwa mpole na mwenye maadili mema. Martin amewaacha watoto watatu wakiwa mayatima.
Tulikuwa na yeye 13th hiyo ya December KU graduation. After that tuliachana na yeye akaenda Mlolongo kufanya kazi na sisi tukarudi huku nyumbani. Tarehe 19 ndio tulipata hiyo report ya kwamba amepotea.
Tunakuwa tunamuitanga akakuja akatusaidia. Na hiyo kijana tangu nilisikia akisaliwa ni mama yake, si kusikia iko na shida. Tuliendelea na yeye tukaona ni kijana mzuri.
Hata hivyo, familia ya Martin imesalia na maswali chungu nzima kuhusu kifo chake kutokana na hali ambayo mwili wake ulipopatikana katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi.
Lakini what is wondering us, tunaambiwa ako mochari na ako na hizo manguo, and we know that mtu akiwa mochari ako angi na manguo kama amekaa hiyo for this time.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani wameendelea kukashifu visa hivi, wakivitaja kama vya kinyama, kwani vijana kadhaa wamekuwa wakitekwa nyara na mwishowe kuuawa. Wameikashifu serikali ya Rais William Ruto hasa baada ya ahadi ya rais kuwa atakomesha visa vya utekaji nyara, ahadi isiyotimizwa.
What is being committed in Kenya today is against international humanitarian law. It's against international law. Forced disappearance of persons, lawyers here can confirm, Mheshimiwa can confirm, is one of the crimes that can warrant one to be a candidate in International Criminal Court.
As a president alisimama akatuambia mambo ya abduction atakomesha. Badala ya kukomesha watu wanakufa. Hiyo ni haki kweli, na tunasema tuko na serikali. Watu wetu kwa nini wanauliwa?
Viongozi hao pia wamenyoshea kidole cha lawama mabalozi wa mataifa ya nje humo nchini kwa kubaki kimya licha ya visa hivi vya ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Na mimi nataka kusema in the next 7 days mimi nitamobilize watu wangu wa Kaiti wote tuandamane kutoka Kilungu mpaka Nunguni, kwa sababu tukikosa kupewa haki na kuelezwa vile kilitendeka.
Diplomatic community in Kenya, why would you see and keep quiet of what is happening in this country? Kenya inatembea kila mahali inasema inaweka amani. Amani gani wakati mnaua watu ambao mnapaswa kuwashughulikia in terms of security?
Immaculate Karimi, Undugu TV.